Dustbini.
Ile spini ile pale. Nakumbuka uliniambia una changamoto ya mwili kuchoka na kadhalika.
Ndio.
Leo unaniambia nini? Baada ya
Leo niko vizuri.
leo uko vizuri.
Nasikia nguvu imo, imeingia vizuri
Mm.
na afya nasikia niko vizuri kabisa.
Mm.
Sisikii shida.
Mm-hmm.
Baada ya kutumia hizo dawa
Mm.
naona mwili unakaa vizuri.
Mwili umekaa vizuri.
Sasa sijajua mengine. Ya vipimo vinasemaje?
Hujajua mwingine. Mm.
Vipimo na kilo nazo zilikuwa zinapungua sasa nikasema hizi kilo mbona zinapungua kasi?
Mm.
Nazidi kushuka tu, zinashuka tu.
Naambia kuchoka umu na nini.
Ndio.
Niambia maneno mengi sana.
Kweli kabisa.
Nikukwambia ukatumie dawa utakaa sawa.
Ni kweli.
Una kipi cha kuniambia? Mimi sina la kusema zaidi.
Sahihi.
Mm.
Sasa hii mimi labda nategemea majibu kutoka kwako kwamba Bwana Joseph uko imekaa vipi au uko vizuri au
Mm. Mm.
maendeleo bado ya vipimo vijakaa sawa.
Mm. Ugonjwa umekaa nao kwa miaka mingapi?
Kama mitano hivi.
Kama mitano. Ukilinganisha miaka 5 na ukalinganisha wiki moja, tofauti yake unaiona ikoje?
Hiyo kimoja naona ina tofauti mkubwa.
Tofauti kubwa.
Wiki moja naona kama mambo yamekaa vizuri
Mambo yamekaa vizuri,
tofauti na miaka hii.
tofauti na miaka hiyo.
Maana nimeishi kwa kuhangaika hangaika sana kwa mara miguu kuuma, mara inachoka, mara hivi.
Mm.
Unakuwa unakaa hauna raha.
Hauna raha.
Haya madawa nayo kutumia kila siku unajua yana changamoto.
Mm.
Lakini hii wiki nzima sijavitumia, lakini naona
Mm.
kama si matokeo sio mabaya sana.
Mm. Matokeo sio mabaya.
Matokeo ya afya naona kidogo haikaa vizuri.
Haya, mi nisikilize, mi sisemi maneno mengi. Kwanza nimefanikiwa, kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa wiki moja, lakini tumia wiki nyingine kwa utaratibu ule ule wa kwanza.
Nafanikiwa.
Alafu baada ya hapo utaratibu utahama, utakuwa unakunywa mara hii kwa muda wa miezi 3.
Mara moja.
Alafu tutacheki tena, tukipata kama tuliyopata leo, basi tutakuwa tumemaliza biashara.
Leo kidogo yamekaa vizuri.
Umepona?
Kweli?